Niwajulishe ndugu yetu Tuju ametekwa nyara. Tuju ametekwa nyara, gari yake imewachwa mahali, vifunguo ya gari iko pale pale, na tumwombee Tuju kwa sababu amepata matatizo mengi sana.
Raphael Tuju ambaye amekuwa akisumbuana na maafisa wa polisi pamoja na maafisa kutoka benki ambapo alikuwa amechukua mkopo. Tumepokea habari mbaya kuhusiana na Raphael Tuju. Habari tunazozipokea ni kwamba kwa sasa Tuju ametoweka, hajulikani alipo, na hizi ni habari ambazo tumeweza kuzipokea from verified sources, ikiwa ni familia ya Tuju. Kwa siku chache ambazo zimeweza kupita, mtazamaji, tumeshuhudia kuzoshana kati ya Tuju, serikali, ambao tumeona mamia ya magari ya polisi
These are the latest police officers who have come. They seem to be getting into the car, and the car they're getting into has no plate numbers. And they have refused to tell me the reason for their mission. One of them just told me they got instructions from above to come to this place. The driver is hiding his face. The driver is hiding his face, as you can see. He doesn't want to be seen, so the best we can do now is to show you the driver as he tries to hide his face. He's covered his head. It's amazing. Thank you. See, he's hiding his face. Another one also in there. I don't know if I'll be able to take his face, but this one has completely covered his face. They have turned on the vehicle, and I'm giving them room because since they're hiding their faces, they may knock me down with this car.
Yakiwa katika mali yake kule Karen, ambapo anamiliki shamba na hoteli, na pale pale ameweza kuweka biashara kadhaa, lakini tumeshuhudia yeye kutaka kufukuzwa kwa sababu tumeweza kusikia historia kuhusiana na mkopo aliochukua kutoka kwa benki na yale ambayo yaliweza kutokea. Hili ni suala ambalo, mtazamaji, limefika hadi kotini. Tumeona dhuluma ambazo zimefanywa, lakini pia pahali tunazipokea ni kwamba jamaa ambaye anaitwa Jackson pamoja na Chebet, wandani wa Rais William Ruto, wameweza kunyakua shamba lile na wanakiri kwamba wamelinunua from an auction that they bid at a price of 450 million. Tukifuata historia ya Chebet na Jackson, ni watu ambao wamekuwa karibu kwa Rais William Ruto. Kumbuka kabla ya kufariki kwa Cyrus Jirongo, alikuwa na kesi ambayo ilikuwa inahusiana na shamba ambalo alikuwa nalo na likaweza kunyakuliwa with the same same people the moment he was unable to pay the loan. Now something that I've come to realize is that these two people are always there when you are unable to pay the loan, especially In places involving Karen and prominent people that are against the government of President William Ruto, they are always ready to pay the auction to buy the land. We know these are proxies for President William Ruto. They are acquiring these properties in his place. Those are information that we are receiving. Now, something that is more worrying is how Jirongo has gone missing, because wanasema kwamba kumepatikana na gari lake katika maeneo ya Karen likiwa limepakiwa. He was not in the car and he has been missing. Now the question is, has he been abducted? And if he has been abducted, why is he being abducted? Because whatever happened between him and those who loaned him, it is something that has gone to court. Jambo ambalo bado linazungumziwa na koti ilisitisha na ikasimamisha shughuli ya kufanya transfer of the property from him forcefully until the case is listened to. Now, why are they still hunting him? Because he was against the deals. He has had plans on how to repay the loan that was not fully reimbursed unto him. This is a worrying matter that needs to be looked at. When will abductions stop in Kenya? When will people who are against the government stop being intimidated by the government in power? Why are people taking things forcefully, acquiring land and properties forcefully through cases that are illegal? And why are proxies being used to accomplish such cases and irregularities in the government of Kenya? We wish wherever he is, Tuju is safe and sound. Let him not be tortured and be forced to let go of a property that willingly and legally belongs to him. Let the government stop using proxies and force to snatch properties from people who are against the government. This needs to stop.